Kuogopa binadamu. Kwa waliwalisha, lakini kufikia 2000 hii zoezi lilisitishwa kutokana kuna sokwe 25 walikufa kutokana na magonjwa ya polio na emonia ambayo yanatoka kwa binadamu. Kweli zoezi likasitishwa mpaka leo hii sokwe hawalishwi tena. Na kilichosababisha hadi sokwe aanze kuwalisha ni baada ya Jane Goodall kufika hapa Gombe, akutana wana kijiji wa hapa, maana zamani kuna watu ambao walikuwa wanaishi. Yeah. Watu ambao kulikuwa na vijiji humo, ndio maana unaona kama vigazi hivyo wamepanda miembe humo humo. Panda mpaka miti ya michungwa. Yaani matunda yote walikuwa wamepanda yalikuwa humo. Kwa baada ya kufika hapa ndo akatafuta namna gani ili aweze kuwapata sokwe kwenye kiukaribu zaidi. Kwa ndo maana akabuni hiyo mbinu ya kuwalisha. Alikuwa amekuja polini yeye Jane Goodall, akaacha mpishi wake, aliacha mpishi wake pale kambini. Baada ya mpishi amekaa sijui akapita na ndizi kazipeleka ndani, kumbe kuna sokwe mmoja alikuwa pale maeneo. Baada ya kumuona yule mpishi alipotoka, sokwe akaingia ndani. Baada ya kuingia ndani kachukua yani karibu tenti zima akajidondosha, ila akaenda kuchukua ndizi tu ndo akala. Kwa baada ya kula ndizi ndo Jane Goodall akapata wazo, kumbe mnyama itakuwa wanapendelea sana ndizi. Kwa ndo akaenda Mwamgongo, akaenda kuchukua ndizi maboksi kama 10 hayo, ndo akaja nayo pale, akaweka tena vile vile. Kesho yake tena yule sokwe akarudi vile vile, akaenda kuchukua ndizi. Baada ya kuchukua ndizi ndo akajua kumbe hao nitawashikia kwenye ndizi. Kwa baada ya hapo akawa anaweka ndizi, yule sokwe akaanza kuwa anakuja hivyo kila siku anakuja, mwisho wa siku na wengine wakaanza kufuata nyuma. Baada ya watu wengine kufuata nyuma, mwisho wa siku na nyani wakajua kumbe wanaendaga huko wanapata vyakula. Kwa na nyani wakaanza kusogea pale, kwa pale ikawa competition kati ya nyani na sokwe. Na yeye Jane Goodall alikuwa anahitaji sokwe tu, sio nyani. Kwa baada ya kujua kule competition ni nyingi, ndio maana akaamua ahamishie hapa. Ndio akaja akahamishia hapa, ila zamani kulikuwa na kinyumba alikuwa amejenga cha majani. Alikuwa na cha majani, alikuwa na box la ndizi alikuwa analiweka maeneo haya. Aliweka maeneo hapa, yeye anakaa mfano kama kule, ama maeneo alikuwa anaweka kamera. Yaani kuna mwingine tena alikuwa anakaa nyuma ya mti huu hapa. Anakaa nyuma anaangalia. Kwenye sokwe kwa wanakuja wanachukua wanaondoka. Ila kuna sokwe mmoja ambaye alikuwa ni mbabe wa kundi zima, ambaye alikuwa akiona wenzake anawafukuza kwanza waondoke ndo aje kula yeye peke yake. Kwa hiyo sokwe alikuwa ni dikteta. Kwa baada yake wao wengine wakajua kwa nini anatukimbiza kwenye kuja kula ndizi hizi, ndo akatafuta mbinu ya kuweza kumpiga yule sokwe, maana alikuwa kiongozi. Kwa kiongozi alikuwa ni mchoyo.